Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na uzima kuiona siku ya leo. Ndugu zangu wasikilizaji, kabla hatujaendelea na kipindi chetu, naomba tuombe. Baba Mtakatifu, mfalme wa wafalme, tuna kila sababu ya kushukuru wewe Mungu kwa sababu wewe Mungu ni mweza wa yote. Asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Baba wa rehema, ninakuhitaji mfalme. Asante kwa ajili ya wasikilizaji ambao wameketi na wamechukua muda wao kwa ajili ya kusikiliza wewe Mungu kupitia mtumishi wako ambao Mungu umenitenga siku ya leo. Ninakwenda kinyume na kila falme zote za kuzimu. Tunaashiria uwepo wako Mungu, tunaashiria neema yako Mungu, ukatufundishe watoto wako. Tunatamani kujifunza habari za neno lako mfalme, maana hakuna mwingine zaidi yako, ni wewe utufundishaye. Katika jina la Yesu Kristo na hai, nikiomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wasikilizaji, kichwa cha somo cha siku ya leo kinasema majibu yako anayo Mungu. Majibu yako anayo Mungu. Ndugu zangu, katika maisha haya tunayoyaishi kuna mambo mengi tunayapitia, kuna changamoto nyingi tunazipitia, na wakati mwingine tumejiuliza maswali mengi kwamba itakuwaje katika mapito haya ambayo tunayapitia, lakini tunaye Yesu anayeweza kututetea. Tunaye Yesu anayeweza kututetea. Basi tutakuwa na maandiko kadha wa kadha ambayo yatatufundisha, yatatuelewesha, yatatufanya sisi tuweze kuelewa ya kwamba majibu ya maswali yetu anayo Mungu. Majibu ya maswali yetu anayo Mungu. Tutasoma kile kitabu cha Isaya sura ya 43, tutasoma ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Narudia, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ndugu yangu msikilizaji, ni wazi kwamba tunakumbushwa na maandiko ya neno la Mungu. Kama tulivyosema kwamba kichwa cha somo kinasema majibu yako yana Mungu. Ili uweze kupata majibu, jambo la kwanza ni lazima umkumbushe Mungu. Ni lazima umwambie Mungu juu ya mambo unayoyahitaji kwenye maisha yako. Yamkini unapitia changamoto ndani ya ndoa yako. Ndoa yako ili iweze kusalimika, ni lazima umwambie Mungu. Ni lazima useme na Mungu. Ni lazima upaze sauti na Mungu. Umwambie Mungu nini changamoto ya ndoa yako. Ndipo Mungu atakapokupa majibu ya ndoa yako. Ufanye nini? Nini cha msingi? Unapobaki kimya ndipo unaposababisha ndoa yako ididimie. Unapobaki kimya ndipo unaposababisha hali ya ugumu wa maisha iendelee kuongezeka. Majibu ya maswali yako yana Mungu. Majibu ya maswali yako yana Mungu. Lakini pia tusome kile kitabu cha Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 7. Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini mstari wa 8 unasema, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. 9. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? 10. Au akiomba samaki atampa nyoka? 11. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao Wamwombao. Majibu ya maswali yako yana Mungu. Tukisoma hii Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, Mungu anatuambia tumuombe yeye. Anasema tukimwomba yeye, anasema tutapewa. Mimi nikimwomba Mungu juu ya shida zangu, Mungu atanipa majibu. Lakini anaendelea kusema tafuteni nanyi mtaona. Tukiendelea kumtafuta Mungu katika mambo ambayo yanatuletea utata kwenye maisha yetu, tukimtafuta Mungu atatupa chanzo cha utata, lakini Mungu atatupa majibu. Lakini zaidi ya yote anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Anasema tunapoendelea kupiga hodi, tunapoendelea kumwambia huyu Mungu, kumtafuta siku zote za maisha yetu, ndipo atatufungulia milango, atatupa njia ni wapi tuweze kutoka. Changamoto ya Wakristo wengi ni kukata tamaa. Wanapokutana changamoto wanakata tamaa, lakini Mungu siku ya leo anatutia moyo, anatuelekeza, anatupa maelekezo kwamba ni lazima tumuombe. Lakini tukisoma Injili hiyo ya Mathayo hiyo hiyo sura ya 9 ule mstari wa 20, mstari wa 20, neno la Mungu linasema, na tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Majibu ya maswali yetu anayo Mungu. Tunapomwamini Mungu kwamba Mungu ndiye msemaji wa mwisho wa maswali yetu, ndipo Mungu anaashiria kibali cha kutusaidia, kuashiria uponyaji, uponyaji wa ndoa, uponyaji wa uchumi na mambo mengine, kwa sababu tumeamini juu ya nguvu zake. Unapokata tamaa, unaposhindwa kumwamini Mungu, ndipo Mungu na yeye anakuacha na anakutelekeza kwa sababu hujaamini katika yeye. Lakini pia tukisoma kitabu cha Yeremia ile sura ya 33, Yeremia 33 ule mstari wa 3, Yeremia 33 mstari wa 3, Yeremia 33 ule mstari wa 3, neno la Mungu nasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, jambo kubwa ili tupate majibu kutoka kwa Mungu ni lazima tumuite, lazima tupaze sauti, tumwambie huyu Mungu. Tukimwambia huyu Mungu atatupa majibu. Sasa wengi wao wamekuwa ni watu wa kulialia na kujiuliza maswali mengi kwa wanadamu wenzao. Wamesahau kumuuliza Mungu maswali, wamesahau kumwita Mungu ili apate kutoa majibu. Kwa hiyo elewa kwamba maswali ya majibu yako, maswali ya majibu yako anayo Mungu. Mungu na akubariki, Mungu na akutetee, Mungu na akuvushe. Amen.